Tumtukuze Mungu kwa siku hii ya leo. Shalom, shalom. Kwa majina anaitwa Mtumishi Stella Sabuni. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya tena ambayo Mungu wa mbingu na nchi amenipa nafasi ya kuja kuleta neno lake siku hii ya leo. Ainuliwe Mungu sana. Kabla sijaanza kusoma neno, nitaanza kwa maombi. Mungu wa mbingu na nchi, ninakuinua, ninakutukuza, ninasema asante Mfalme, asante Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya neno lako. Ninakuinua Mfalme wa mbingu na nchi wakati huu ambao Bwana tunaenda kufundisha neno. Mfalme wa falme, ukawe wewe ndio mnenaji na sio mimi. Roho Mtakatifu ukafundishe wewe na sio mimi. Ninakupa hii nafasi Mungu wangu na Baba yangu, ukatawale, ukafundishe, na kila mmoja atakayesikia neno hili likamjenge ndani yake. Maana kusudi la neno ni kuuisha nafsi. Ninasema asante kwa ajili ya wakati huu na majira haya tena. Amen. Basi leo tunaenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Yeremia. Na tunajifunza katika kitabu cha Yeremia 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Na somo la leo linahusiana na mfinyanzi. Nani ni mfinyanzi na kwa nini tunafinyangwa? Basi ngoja tusome neno la Mungu ili tukapate kujua ni nini Mungu anazungumza hapa. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi. Na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Amen. Basi hapa tunaona kwamba Yeremia alitumwa na Mungu kwenda kwa mfinyanzi. Lakini Mungu alikuwa na kusudi gani kumtuma Yeremia kwenda kwa mfinyanzi? Kwanza, mfinyanzi hapa si tu kwamba kwa habari ya mfinyanzi anayefinyanga chombo. Hapa tunajulishwa kwa habari ya Mungu. Mungu mwenyewe ndio mfinyanzi anayefinyanga chombo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mfano kwamba Yeremia alitumwa kwa mfinyanzi kwenda kujifunza jinsi ambavyo mfinyanzi anafinyanga chombo. Ikiwa kimeharibika, anakifanyiza tena. Ni sawasawa na Mungu wetu, ikiwa sisi watoto wake tukiwa tumeharibika, ana namna ya kutufinyanga tena akaturudisha katika njia inayostahili. Basi mfinyanzi ikiwa ni Mungu ndo anayefinyanga, viko vyombo vingi ambavyo vimeharibika, ambavyo viko duniani, ambavyo Mungu mpaka sasa anataka kuvifinyanga. Na vyombo hivyo ni vyombo vyake ambao ni watumishi wake wako nje, ambao kupitia mambo ya dunia wamekuwa vyombo vilivyoharibika. Lakini huyu Mungu wetu wa rehema, Mungu mwaminifu, anataka kuwafinyanga tena watoto wake ambao wako nje, walioharibika katika maeneo mbalimbali. Ikiwa kama mtu ameharibika kupitia labda yeye ni kibaka, anaiba, ni jambazi, lakini Mungu yupo ambaye anafinyanga na kumbadilisha mtu kuwa chombo kingine kipya. Lakini pia wapo watoto wa Mungu ambao wameharibikia kwenye ukahaba. Mungu yupo ambaye anayebadilisha watu, anayefinyanga chombo kwa upya, chombo kilichoharibika. Ninajua kabisa hata sisi ambao leo hii tunakaa tunahubiri Injili ama tunakaa tunasoma neno la Mungu, tumeitwa watumishi wa Mungu, kuna kipindi na majira na nyakati tulikuwa vyombo vilivyoharibika, lakini ilipofika msimu wa Mungu kuingia hapo kati na kutubadilisha, alitufinyanga upya. Na kufinyanga huko Mungu anapafanyaje? Anafinyanga moyo ambao yeye mwenyewe uliweka neno lake ndani yetu ili kutuuisha. Anafinyanga kwa neno lake na si vinginevyo. Basi ikiwa wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu uko nje ya neno la Mungu, ama umeharibika, unajiona ni kitu ambacho hakifai, unajiona kwamba wewe ustahili tena kuwa mtoto wa Mungu, unajiona ya kwamba wewe haufai, yupo Mungu ambaye afinyangaye chochote kile kilichoharibika ambacho yeye amekiweka hapa duniani. Wapo watu wengi ambao Mungu ameweka hapa duniani kwa makusudi tofauti tofauti, lakini shetani akaingia hapo katikati akawaharibu.
wakawa tofauti. Unakuta mtu ameharibika mpaka hata nyumbani kwao watu hawataki kusikia habari zake, ya kwamba yeye ni jambazi, ya kwamba yeye ni kahaba, ya kwamba yeye ni mchawi. Lakini Mungu hatazami kwa namna ya mwanadamu, lakini Mungu anaangalia kilichopo ndani. Inapofika nyakati na majira ambazo Mungu anataka kumfinyanga mtu, hutumia njia yake yoyote. Tunakumbuka kwamba hata wakati wa Rahabu, Mungu alipofika wakati wa kumbadilisha Rahabu, alituma wapelelezi ili kumpata Rahabu amrejeshe katika njia iliyo sahihi na kumfinyanga na kumwekea neno lake. Na hata alipomrejesha Rahabu, alihakikisha kwamba sio Rahabu tu anamrejesha, bali anarejesha na familia nzima ya Rahabu, ambayo kupitia Rahabu Mungu alienda kufinyanga familia nzima. Tukisoma katika Yoshua 2:10 kwamba Mungu aliingia katika familia ya Rahabu na kubadilisha familia nzima, kwa sababu kipindi hicho Rahabu alikuwa hawamjui Mungu, lakini kupitia wana wa Israeli na kile ambacho Rahabu alikiona nyakati zile Mungu akitenda katika bahari ya Shamu, kilimfanya Rahabu aamini ya kwamba yupo Mungu ambaye ana nguvu kuliko miungu ambayo sisi tunaiabudu. Kwa hiyo walipofika wale na akafanya agano lake pamoja na wale watu, ndipo Mungu alipoingia ndani ya Rahabu na kumbadilisha na kumfanya wa kwake, akaweka agano lake ambalo ni neno la Mungu ndani ya mtu. Alipojua ya kwamba ni Mungu wa kweli wale wanamtumikia, Rahabu akaokolewa pamoja na familia yake. Hivyo basi, ikiwa wewe ambaye unajiona kwamba wewe ni dunia, kwamba wewe Mungu hakuoni, amba ya kwamba wewe umekuwa chombo kisichofaa kwenye familia yenu, wanakuona chombo kisichofaa. Hata katika makanisa najua kabisa kuna watu ambao wakiwatazama hivyo wanaona hichi chombo ni chombo kisichofaa, lakini kwa Mungu chombo chochote kisichofaa, kwa sababu yeye ni mfinyanzi, ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kufanyiza tena, ana uwezo wa kufinyanga roho ya mtu, kufinyanga maisha ya mtu. Hata siku moja usiwahi kumdharau mtu utakapomuona. Ilipofika nyakati ambazo Mungu aliamua sasa, ngoja ni wakati ninataka kukitumia chombo changu kiteule ambacho ni Paulo. Ambapo Paulo nyakati hizo alikuwa anajua kabisa yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake kulikuwa hamna neno la kweli la Mungu, kwa sababu alikuwa Paulo alikuwa ana mafundisho ya mapokeo ya Mafarisayo ambayo walikuwa wanalijua neno, lakini walikuwa hawatambui unabii na majira na nyakati ambazo Kristo angekuja. Lakini wakati ule ambapo Kristo alipokuja, Paulo ndo alikuwa wa kwanza kuhukumu kanisa, kuhukumu wa Kristo ambao walikuwa wamempokea Kristo, akijua ya kwamba anaitenda kazi ya Mungu, lakini kumbe alikuwa amefungwa macho asijue nyakati na majira ambayo Bwana anamjilia. Lakini ilipofika wakati ambao Mungu akaona huu ni wakati ninaenda kumfinyanga mtoto wangu kwa ajili ya kazi yangu, Mungu alimpiga Paulo upofu, akaua macho ya nje, lakini akamfinyangia macho ya ndani ambayo yaliona, yakatambua majira na wakati ambayo Kristo alipomtokea. Akajua ya kwamba Mungu wa kweli na kumfuata na kumwabudu ni Kristo. Akaacha njia zake kwa kufinyangwa kupitia neno ambaye ni Kristo, akamfuata Kristo. Leo hii ndugu yangu, kama Paulo alibadilishwa, na yeye alikuwa mimi namuitaga Paulo ni mpinga Kristo, kwa sababu ule wakati ambao Kristo alikuja alikuwa anapinga kazi za Kristo. Lakini wakati ulipofika majira ya Mungu kumrejesha Paulo katika njia sahihi, Paulo akawa mfuasi wa Kristo. Inakuwaje leo watumishi wa Mungu tuko madhabahuni, tukiona mtu wa tofauti tunakemea na kumfukuza badala ya kumrejesha, ambapo tunatakiwa tumrejeshe kwa mfinyanzi na Mungu akamfinyanga tena. Hata kama ni chombo kilichoharibika kiasi gani, Mungu wetu anaweza kufinyanga chochote kilichoharibika kwenye maisha ya mwanadamu kupitia moyo wa mwanadamu. Ukiwa tayari kufinyangwa, Mungu anakubadilisha. Haijalishi wewe ni jambazi, haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mchawi mganga, haijalishi wewe ni mwanadamu wa namna gani, ambapo ukija mbele za Mungu watu wanakuona ni kitu kisichofaa, lakini mbele za Mungu, Mungu arejeshaye, Mungu afinyangaye, atakufinyanga tena na utakuwa chombo kipya ambaye Mungu ni mfinyanzi. Lakini tunatazama kwamba kama Mungu ni mfinyanzi na anafinyanga vyombo vipya, lipo neno ambalo watu wanalitumia, wanasema kwamba Mungu atakurejeshea vitu vilivyopotea. Ikiwa ni mali, Atakufinyanga tena akurejeshe. Jamani, Mungu anafinyanga moyo wa mtu aliyeanguka na si kurejeshewa mali. Maana hata katika Biblia kuna neno la andiko linasema katika Mathayo 6:33, bali utafutani kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kama andiko linasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote tutazidishiwa. Inakuwaje sasa tuseme ya kwamba Mungu anafinyanga mali zilizopotea? Mungu anarejesha mali zilizopotea? Haiwezekani katika hili andiko, lakini linawezekana kumfinyanga mwanadamu kwa upya kwa kuingiza neno la Mungu ndani yake, likakaa ndani yake, akamjua Mungu ni nani, naye huyo mtu akabadilika. Kama alikuwa ni mchawi, akaacha uchawi wake, akamrejelea Mungu wa mbingu na nchi ambaye ni Mungu wa majeshi, akaenenda katika neno la Mungu. Ikiwa ni jambazi, Mungu anafinyanga. Unaweza ukaangalia hata ule msimu ambao Paulo alikuwa anaua watu, ni nani angejua kwamba Paulo angekuja kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu? Leo wapo majambazi ambao kila mtu wamewakataa, lakini hawajui kusudi la Mungu liloko ndani ya hao watu. Ikifika nyakati ya Mungu inapofika ya kumfinyanga huyo mtu na kumbadilisha, mnabaki kushangaa, he, Mungu naye anatumia majambazi, Mungu naye anatumia makahaba. Mungu anatumia mtu yoyote ambaye yuko tayari kutumika. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno la leo, kwa ajili ya neno la mfinyanzi, ambapo tunajifunza ya kwamba Mungu wetu ni mfinyanzi na ana uwezo wa kukifanya chombo kilichoharibika kuwa chombo kipya. Ana uwezo wa kumbadilisha mtu kupitia moyo wake kuwa mtu mpya. Haijalishi umeharibika kiasi gani, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, haijalishi umekufa kiroho kiasi gani, Mungu yuko tayari kuuisha nafsi yako kupitia neno lake, kuweka neno lake ndani yako, na wewe ukawa chombo kipya, chombo ambacho kitapokea neno la Mungu na litakaa ndani yake, na utatembea katika njia sahihi ya Mungu. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Amen.